Kwa hiyo alichofanya ametapika nyongo. Alichofanya ni vizuri, yuko huru, anaweza kufanya maisha yake. Unajua katika maisha mkubali, mazuri asifiwe, mabaya yakemewe. Mshapata interview ya Harmonize imeenda kuwakomboa watu maisha. Leo Lavalava ataenda kupata mkataba mzuri, watabadilishiwa vipengele, hawezi kuchukua asilimia 30, ataanza kuchukua pengine 50 au 60. Mdogo wangu Zuchu na anaweza akapata pazuri, hatuchukua tena sasa nani Lava, nani ule mwingine na acha yule nani huyu
Mwijaku
mwanaume huyu Lavalava. Kwa hiyo sasa hivi hatochukua, alikuwa achukua asilimia 15, sasa hivi hatochukua 15. Kwa hata panda. Kwa ile interview inafanya hayupo kule.
na Baba Levo pia.
Unamsikia Babu Tale anasema yule hayupo WCB bwana. Yule yupo kwenye media. Kwa hiyo ile imeenda kuwasaidia watu kwenda kupata maisha mazuri, kwenda kuamsha mtu kujua kumbe ninachokifanya sio kizuri. Sio kizuri. Kwa hiyo ile interview imeenda kukomboa maisha ya watu. Na niwaambie Watanzania, watu wengi tumepitia vitu kama hivi. Kwa hiyo huu ni wakati sahihi, ukiona kijana kama Harmonize anasimama na kuongea, ni kujipongeza na ni kusifiche. Harmonize amepigiwa na wasanii wengi wa ndani. Wengi, na mmeona Burnaboy amemsupport. Burnaboy kasikiza interview mwanzo mwisho. Burnaboy alikuwa anamlaumu Harmonize kwenye show yake ya Burundi ile. Alikuwa hajaenda, alienda kuperform na alivyoenda alilipa dola, alilipa milioni 10 huku tena.
Alienda lakini perform.
Mshapata na kuperform. Kwa hiyo Burnaboy alikuwa na kinyongo, lakini Burnaboy baada ya kusikiza interview akafasiri, akatafsiriwa, akasema da, kumbe mshikaji sio mtu mbaya, mshikaji kumbe watu walikuwa wanamkazia. Ndio maana umeona kamposti na kataja kabisa brother. Mshapata ile inaonyesha kuwa tayari Harmonize simu zetu, na tutegemee collab yeye na Burnaboy. Na mnajua Burnaboy wa moto. Ananiambia akirudi Dubai anakwenda kufanya collab na Burnaboy. Kwa hiyo lolote linawezekana. Kikubwa mimi niwaombe waandishi, huu ndio wakati wa kumbeba Harmonize. Ni kijana anaingia katika kumbukumbu ya historia ya taifa hili. Nyerere aliingia, wapiganaji uhuru aliingia, lakini yeye anaingia kwenye kumbukumbu kuwakomboa wasanii. Hakuna msanii anaweza kusimama kuongea yale aliongea Harmonize.